Kwanza eneo ya Simba ndo inaanza hapa. So ukuta kama tunajenga tutaenda moja kwa moja mpaka kule chini na moja kwa moja chini.
Iko
Yeah. Iko kati, iko ndani ya majani. So jambo la kwanza kwa mkandarasi ambao atapitishwa na bodi, bodi ikiamua ni kujenga hiyo ukuta. Unaona eneo iko hapa barabarani, kule ndani bado tuko barabarani na kuna majani mengi. Leo tukiamua kujenga hii camp hapa ya kwanza kwa senior men na kule chini kwa wanawake na kule chini kwa vijana. Cha kwanza ni ukuta, sababu hata haujui eneo. Hata mimi mwenyewe nilipokuwa nazunguka leo na architect, tulikuwa naangalia, hatukujua ukubwa wa eneo, na kule chini bado kuna watu ambao wamevamia. So zoezi la kwanza ilikuwa kuestablish na wizara husika, na hii zoezi tulifanya mwezi wa 10 mwaka uliopita. Wameshaweka beacon hii ya kwanza mpaka kule chini nyingine, kule chini nyingine, na kule nyuma kuna na serikali za mitaa kwa watu ambao walivamia eneo ili tujue cha kufanya. So zoezi la kwanza tunapopitia mchoro ni kutengeneza ukuta. Ukiangalia hapa hii drawing pika. Tumesimama hapa kwenye kona. Tulizunguka, tumeenda hivi, tuko hapa kwenye kona. Na tulikuwa na eneo hii tulitenga sehemu maalum kwa ajili ya timu ya wanawake. Baadaye mwisho wa siku tunasubiri bodi ipitishe tu. Sisi tumesimama hapa. Tunahitaji kujenga ukuta mpaka huku mwisho na hapa chini izungushwe mpaka huku. Ndio tumefika hapa ili tuwaoneshe kwamba zoezi la kwanza ni kujenga ukuta. Naomba tuendelee kutembea tuingie ndani.
Umetembelea uwanja huu wa
Fika hapa. Tulitembea huku tumefika hapa. Ukifika hapa sasa hivi unaona hapa inazunguka hivi.
Inarudi tena juu.
Kule ukiangalia kwenye drawing unaona kwamba kuna watu wamejenga huko ndani, wamejenga, wamejenga, wamejenga.
Wamejenga.
So zoezi la kwanza itakuwa kujenga ule ukuta ili wanasimba wajue eneo letu iko sehemu gani na kuna namna gani tunaweza kulinda eneo. Ili sisi tukianza kujenga hautaki mtu avamie. Unaweza kuona kwamba mtu hana nia njema, unaanza kujenga, anaanza kuiba matofali, sijui anafanya nini. Cha kwanza ilikuwa kujenga. Ndio maana tumekuja leo na architect Bwana Hero, na atakuonesha tukifika kule. Hii zoezi kwanza ni kujenga ukuta, ya pili atakuonesha zile drawings, nini na nini tunataka kufanya na tunaanza wapi, ili wanasimba unajua kwamba hii ni sehemu ya kuanzia. Tulianza kule, tumezunguka mpaka huku. Zoezi la kwanza kujenga ile ukuta. Kikao cha bodi itakaa Ijumaa na ajenda maalum itakuwa kuangalia drawings, bodi itoe mapendekezo yao juu ya drawings na kupitisha, ili wanasimba uone nini kinaendelea huko. Ndio maana tulianzisha kampeni ya kwanza, unakumbuka mwezi wa 12 tumeamua tunaanza, na wanasimba walianza kujenga, walianza kuchangia kabisa. Kampeni ya pili ilikuwa nini? Nani zaidi, pamoja na partners wetu Azam TV. Na bado tunaendelea kuwapiga.
Tunakomesha sana. Wacha akuseme, lakini tunapiga kazi.
Pili, tukimaliza hii nani zaidi, kwanza ndio maana tumekuja leo na waandishi wa habari ili wajue eneo ya Simba iko wapi, na tunahitaji msaada wenu. Hii ndio eneo la wanasimba na nyinyi iko chini yenu. Kwanza kupiga kura, kuonesha nguvu wa Simba ili tuanze. Leo tumekuja na Bwana Heron kama architect ili nikienda kwenye kikao cha bodi tunaonyesha kwamba okay, kama CEO nimeanza zile drawing, tuende wapi? So ningependa tuingie saizi kwenye eneo letu, turudi kule juu ili tutoe ufafanuzi zaidi.
Hatuendi huko eh.
Turudi tu.
Shika shika hii, nani anataka kuchimba msingi? Tunachimba bure wana Simba. Kuchimba msingi ni bure kwa wana Simba. Tayari mama.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap.
Upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.